Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, fa inna Allah ahla nikaha nadaba ilayhi wa qala ta'ala: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala azza wa jalla: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil. Wa qala ta'ala aidan: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala aidan: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: ya ma'shara shababi man istata'a minkum al-bahth falyatazawwaj fa innahu akhadhu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija'un. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: man tazawwaja faqad hafaza shatr dinihi falyattaqillahi fi shatr al-akhir. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: النكاح من سنة ومن رغب عن سنتي فليس مني، النكاح سنة الأنبياء. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: تناقيه تخثر فإنه بهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني، النكاح سنة الأنبياء وشعال الأصفياء وفعال الأتقياء. Tuseme kwa pamoja: astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, nastaghfirullah azim li, astaghfirullah azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Mea Shabani Khamis, itikia.
Naam.
Itikia Rebecca. Mea Shabani Khamis, itikia.
Rebecca.
Mea Shabani Khamis, itikia.
Rebecca.
Na kuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa idhini yake. Je, unakubali kumuoa?
Nakubali.
Sema nimekubali kumuoa.
Nimekubali kumuoa.
Mea, hapo naomba mtulie kwanza hapa. Msipige hata vigelegele. Hii ni sehemu muhimu sana. Mea Shabani Khamisi, itikia.
Rebecca.
Na kuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mahali mliokubaliana, umetoa kiasi. Kiasi kilichobaki ni deni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utalipa. Itikia naam, nimekubali kumuoa.
Naam, nimekubali kumuoa.
Nani? Taja jina. Farhati.
Farhat Idfons Kahemela
Unasema kwa mahali tuliokubaliana.
kwa mahali tuliokubaliana.
Nimelipa kiasi.
Nimelipa kiasi, kiasi kilichobaki ni deni.
Kiasi kilichobaki ni deni. Naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitalipa.
Naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitalipa.
Mea Shabani Khamis, itikia.
Rebecca.
Nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa idhini yake, kwa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, umemuoa? Itikia naam, nimemuoa.
Naam, naam, nimemuoa.
Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mali mliokubaliana, kwa idhini yake, kwa mali mliokubaliana. Je, umemuoa? Itikia.
Nimekubali kumuoa.
Sema naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa.
Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mali mliokubaliana. Je, umemuoa?
Nimemuoa.
Naam. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mali mliokubaliana. Je, umemuoa? Naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa.
Naam, Al-Fatiha.
Halo, halo. Tumeoa tayari, tumemaliza kila kitu. Waha tumeoa, Waha tumeoa. Kigoma moja hiyo.
Kulaleki Kigoma moja hiyo tumeoa.
Tena. Tena. Subiri, subiri, subiri. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Ngoja kidogo. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha, utatikia naam nimemuoa, sawa? Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Ildefonse Kahemela. Umejua umemuoa?
Naam, nimemuoa.
Inshallah. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naomba nitumie dakika chache kutokana na muda. Bwana Meya ametekeleza nusu ya dini. Na hapa mlikuwa mnaona tunajaribu kuweka sawa, ni tamko muhimu sana. Ndio maana nikasema kusiwe na mwingiliano wote. Yaani hapa mtu akisema sijamuoa ujue basi hamna ndoa hapo. Japokuwa mambo yote yameandaliwa. Kwa hiyo bahati nzuri huyu bwana ameitika, na kauli zinakuwa nyingi, lakini kauli nimekuozesha, nimemuoa, hata ukisema mara moja. Unaweza kukuta sehemu mtu akasema mara moja. Fulani bin fulani nimekuozesha fulani, nimemuoa, kwisha kazi. Kwa hiyo usije ukashangaa useme ndoa gani amesema moja, hata akasema mara tatu. Ndio maana nilikuwa nataka hii kauli ikae sawa katika hivi. Hiyo ndio inafikitisha ndoa inakuwa iko sahihi katika hivyo. Sasa sana mtu ukisema nimekuacha, nitakuacha na kuacha bado hujamwacha. Wewe mwanamke nakuacha wewe. Wewe mwanamke nitakuacha bado hujamwacha. Nimekuacha. Hata ukiandika maandishi nakuacha talaka tatu bado hujamwacha. Kwa hiyo ukishasema nimemuoa, umemuoa kama huyu bwana. Kwa hiyo nataka nitumie dakika chache, najua watu furaha siku ya leo hii kwa huyu bwana, bwana Meya. Natoa nasaha, naomba tufanye utulivu kwa bwana Meya na wengine pia tunufaike katika hili. Bwana Meya, umetekeleza nusu ya dini. Katika hadithi ambayo nimenukuu, Mtume anasema anikahe, man tazawaja faqad hafsa satr dini, mwenye kuoa ametekeleza nusu ya dini, na akifanya mambo mengine, ibada nyingine, anakuwa amekamilisha dini kamili. Wewe una nusu ya dini hapo ulipo.
Alhamdulillah.
Sasa kiswali, fanya kheri nyingine ndo nakamilisha dini kamili. Yaani kipindi unaishi wakati hujaoa ulikuwa hata nusu huna. Kwa hiyo hapa mtu ambaye hajaoa nusu hana. Sasa sijui ana nini?
Ana balaa. Ana balaa zito.
Tutawiana radhi. Kwa hiyo kwa namna yote ndoa, awe Muislamu awe Mkristo, lakini ndoa ina heshima. Ndoa ina heshima iliyokuwa kubwa.
Lingo umesikia? Haya, oa.
Kwa hiyo naomba utulivu kidogo, sitatumia muda mwingi. Lakini katika maneno ambayo nataka nisimame, Mwenyezi Mungu anasema katika ishara zake, uwepo wake, wa min ayati an khalaqa lakum wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Katika ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu amewaumbia wanaume wanawake ili wapate utulivu. Huyu bwana alikuwa hana utulivu. Ndio maana mtu ambaye hajaoa wana wengi sana wapo waluwalu. Na kama ameoa anaambia, yule bwana kafumaniwa mtu vipi bwana, anamke sana anataka nini? Kwa hiyo ndoa inafanya utulivu. Katika mojawapo ya fadhila ama ubora wa ndoa ni kuleta utulivu. Ukitembea huko ukishaona watu wamekuvutia vutia, wanasema nyumbani yupo wa kwangu, tena mbora kuliko yule.
Chuma.
Akasema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu mapenzi na huruma. Yaani atakiwa umpende mkeo kuliko mwingine yoyote duniani. Mapenzi na huruma, tena mawadda zaidi ya mahaba
Rudia kuliko wote.
kuliko wote duniani. Sio mbaya.
Wasikie. Nitaka wasikie.
Watu wasikie sawa na wamesikia. Kwa hiyo akajalia mapenzi na huruma. Wewe ndio utatengeneza mapenzi katika ndoa, ili mke wako akupende utatengeneza wewe. Baadhi ya wanaume nasema hivi, lakini pia wanawake nawazungumzia, kuna baadhi ya watu wana wanawake lakini pia wana vimada, na wanawake hivyo hivyo wana wanaume lakini pia wana vimada. Mtu anatafuta utulivu ndani ya nyumba, yeye mwenyewe hajatulia. Mwanamke yule hajatulia, mwanamke yule yeye, lakini wewe mwenyewe kumbe ukipigwa simu unajibanza. Wewe sikiliza, hili jitu lipo hapa. Yaani unaliita lipo au demu yupo. Mke unamuita demu ni kosa, mke sio demu. Kwa heshima, mke wangu kipenzi. Kwa hiyo unatakiwa uonekane unampenda mke wako.
Naam.
Ndio fahari. Leo watu wakitembea, wale ambao sio wanandoa wanasifiwa sana kwa majina mazuri. Wanapendana wale mtu na demu wake.
Lakini wachache sana kusifiwa kwamba yule anampenda mkewe. Sasa watu anampiga mingumi, akaenda kwa mwanamke kimada, anamnyenyekea kweli, nisamee shosti, nisamee nani, peace you my baby, si nisamee, si anamwita majina yote anayojua mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa, Allahu Akbar, kikubwa kinachotakiwa onesha mapenzi na huruma. Umhurumie mkeo. Mke anapigwa na kanga, apigwi kwa makofi.
Mimi hata kanga simpigi nayo. Mimi hata kanga simpigi nayo hata kanga. Nitampiga na leso.
Kanga anapigwaje she?
Naam.
Kanga anapigwa akikuuzi, unaenda kununua kanga dukani unamkabidhi.
Aha, so daktari.
Sikakuuzi. Leso si gharama ndogo. Unanunua kanga unamkabidhi. Kwa hiyo wewe naomba utulivu. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa uoneshe mapenzi na huruma. Nafikiri wewe umenitafuta mimi.
Naam.
Nikawa mshenga wako mpaka nimekuwa shekhe wako.
Naam.
Mpaka nimekamilisha hili.
Naam.
Lakini cha ajabu wengi wakitaka kuacha wao hawatafuti viongozi wa dini. Wanatafuta watu wanaowajua wao. Sasa nakushauri kitu kimoja.
Naam.
Watu wamekusanyika kwa ajili yako.
Naam.
Unaoa. Ukitaka kuoa niambie mimi afu tuwakusanye watu hivi walivyo ndio uache.
Mimi siachi. Shehe wangu siachi.
Waambie wakusanye, niambie mimi afu watu ni wakusanye, wakusanyike hivi. Alafu tukupe ushauri uache.
Nakwambia shehe wangu mimi siachi. Mimi sijui kuacha. Sijui kuacha.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tumpe mikono ya kheri.
Mikono ya kheri.
Tuombe dua Mungu ambariki. Baada ya dua
Jamani, nje dua, dua, nje dua.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie ndoa hii na baraka. Waondolee nuksi, waepushe na husda. Kila mwenye kijicho mweke mbali. Mwenye chuki mweke mbali. Mwenye husda mweke mbali. Jalia nuru na baraka katika nyumba hii. Wazazi wa hawa wanandoa hawa Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kwa hili ambalo liwafanya watu wakakutana katika kheri. Tujalie sote kila la heri. Kila mwenye husda mweke mbali na husda zake. Wajalie wapate vizazi vilivyokuwa vyema. Wafungulie katika riziki zao. Kila mwenye uzito wafanyie wepesi. Ewe Mungu Mola wa rehma, tunakuomba wape rehma. Ewe mwenye kurehemu tunakuomba wahurumie. Wajalie riziki zilizokuwa bora. Wajalie vizazi vilivyokuwa vyema. Wajalie nuru na baraka itawale katika ndoa yao. Wadumu katika ndoa yao. Waishi mpaka wawe katika wazeheke katika ndoa yao. Wasiwe wenye kutengana katika ndoa yao. Wajalie wavumiliane. Waondolee na kuchukizana. Wajalie upendo baina yao. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe na upendo baina yetu na wake zetu. Tujalie nuru na baraka katika ndoa zetu. Na wale wote ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awajalie waoe. Na wale ambao hawajaolewa Mungu na kuomba wajalie waolewe. Wanawake wasio wenye kukataa wanaume, na wanaume pia wao wenye kuwapata wanawake na kuwaoa, wasio wenye kubadilisha leo Fatuma kesho Aisha. Wajalie wadumu na katika ndoa zao. Wajalie wao wenye kuoa. Kwa hivi Mwenyezi Mungu tunakuomba kila ambaye hajaoa awe mwenye kuoa. Na kila ambaye hajaolewa mpe rehema na baraka ampate mume aliyokuwa mwema. Asimpate bora mume, ampate mume aliyokuwa bora. Na mwanamume naye asimpate bora mke, ampate mke aliyokuwa bora.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Apewe mkono Pimbi.
Wewe kati.
Chini mbona pepo kwenu
Mkono baraka.
Tumpe
Haya.
Karibu kwenye chama.
Asante.
Hongera ndugu yangu.
Tumwombee dua Mungu ambariki. Unaweza kumshika kichwa kwamba Mungu akujalie kheri wewe na mke wako.
Amen. Heri.
Amen.
Ushakuwa. Mungu akujalie heri. Watoto warefu. Usaribu watoto.
Wewe sana nani? Ndio kawaida.
Lazima akamwangalie mke wake.
Mama.
Ana mke wake.
Akamwangalie ndo yeye.